Akiongea wakati aliposhiriki zoezi la upandaji miti na wananchi wa kijiji cha Magingo katika zahanati ya Magingo ambayo ipo katika halmashauri ya Madaba wilaya ya Songea mkoa wa Ruvuma, Glory Kasmir ambaye ni mhifadhi mkuu wa shamba la misitu la Wino amesema ametoa elimu ya umuhimu wa misitu kwa wananchi wa halmashauri hiyo, lakini wao kama wakala wa misitu Tanzania wanaendesha zoezi la ugawaji miche ya miti bure kwa wananchi na taasisi ambazo zipo katika halmashauri hiyo ili wananchi hao waweze kupanda katika maeneo yao, na leo wameanza kugawa miche na kupanda katika zahanati ya kijiji cha Magingo.
Baadhi ya miche tunayoiona tunatazamia kuigawa kwa wananchi ili waweze kupanda katika mazingira yao. Na kama tunavyoona leo tumeanza katika kijiji cha Magingo ambao walihitaji miche na tumewapelekea na tumeipanda. Hii ni kuonyesha kwamba leo tumeanza tu, lakini kuanzia kesho na kuendelea tunaendelea katika shule za sekondari, katika kata zingine, katika vijiji mbalimbali, sambamba na kuendelea na upandaji pia katika shamba la miti Wino ambao unaendelea katika tarafa ya Ifinga na Mkongotema. Hii ni katika kuboresha mahusiano na jamii na katika kuwaonyesha na kuhimiza hili swala la upandaji miti. Kwa hiyo miche hii tunawapatia bure wananchi hao, na inapobidi tunawasogezea mpaka maeneo husika. Hii ni katika kuonyesha msisitizo wa namna ya kuwaonyesha wananchi umuhimu wa upandaji miti katika mazingira yao na hasa maeneo ya mapori ambayo yameshaharibiwa kwa kiasi kikubwa.
Kwa upande wake, Nachgen Tawile ambaye ni afisa mazingira wa halmashauri ya Madaba amesema utunzaji wa misitu kwa wananchi wa halmashauri hiyo sio wa kuridhisha, na hii inatokana na matukio mbalimbali ya uchomaji moto katika mashamba ya miti ambayo yapo katika halmashauri hiyo. Hivyo ameziomba serikali za vijiji kusimamia sheria zilizotungwa na kijiji na pia kushirikiana na wakala wa misitu Tanzania kuboresha sheria za utunzaji wa mazingira.
Swala la utunzaji wa miti hasa kwa eneo hili kwa kwenda huku Songea, sehemu kubwa kuna miti ya asili. Kwa hiyo uhifadhi, utunzaji wa miti sio mzuri sana, lakini ukienda kata za Wino na Matetereka wanatunza vizuri zaidi miti na wachomi moto ovyo, isipokuwa umetokea moto wa bahati mbaya siku moja kwa mtu mmoja, nadhani alikuwa anaandaa shamba kwa utaratibu ambao haustahili, akaunguza ule msitu wa miti wa TFS Wino wa serikali. Tunapowaambia wananchi ili waweze kuzuia matukio ya aina hii, hususan ni serikali za vijiji kusimamia sheria za mazingira zilizotungwa na vijiji, lakini pia tukishirikiana TFS kuboresha sheria za utunzaji wa mazingira.
Akiwashukuru wakala wa misitu Tanzania kwa kuletea miti ambayo imepandwa katika zahanati ya Magingo, Savius Fusi ambaye ni mwenyekiti wa kijiji cha Magingo amesema kushirikiana na kamati ya mazingira ya kijiji atahakikisha analinda miti ambayo imepandwa katika kijiji hicho, na amesema uharibifu wa misitu katika kijiji hicho huwa unatokea sana wakati wa uandaji wa mashamba.
Ulindaji wa miti iliyopo ndani ya maeneo yangu ni kushirikiana na kamati ya mazingira ya kijiji ambayo inafanya kazi ya kulinda misitu au mazingira kwa ujumla, ikiwa vyanzo vya mito. Sasa kule nako tulipanda miti mingi na tunaendelea kuilinda, lakini pia hata kwenye eneo letu hili ambalo tunasema linazunguka kijiji na uharibifu wa miti ipo, watu huwa wanapoandaa mashamba wanafanya hiyo kazi, lakini kwenye maeneo ambayo tulipanda miti hii ambayo tunaletewa au tunainunua, huwa mara nyingi watu wanajitahidi kuilinda.
Tufuate Instagram, Twitter na Facebook kwa jina TOKAZAMANI TV. Pia usahau kulike na kusubscribe YouTube channel TOKazamani TV. Newton Ndenda, TOKAZAMANI TV.